Angalia kule.
Bila shaka ni mwenyekiti pamoja na yule kijana ulionielezea.
Eh, ndo huyo huyo.
Sasa huko wanaelekea wapi?
Hawa nadhani watakuwa wanaenda kwa mtaalamu.
Sasa wafuatilie kama ni kweli wanaenda kwa yule mganga.
Sawa mama, nimekuelewa.
Aya.
Kuna kama nasikia harufu ya ugeni. Nani anakuja? Nani anakuja? Mbona siwaoni? Kama nasikia harufu ya wageni. Ukoloa yani kina yani nye. Ukoloa yani kina yani. Ukoloa yani kina yani. Naona mmefika sasa. Karibu kijana, karibu kwenye kiti. Karibuni. Karibuni.
Asante mtaalamu.
Karibuni sasa.
Asante mtaalamu.
Ukoloa yani kina yani.
Niti kolo yani niti kolo ya yani ti
Ukoloa yani kina yani. Ukoloa yani kina yani. Karibuni sana.
Asante mtaalamu, nimemleta huyu kijana hapa kwako.
Sawa, umefanya jambo jema sana. Kijana, naomba mkono wako wa kulia.
Naam.
Mwenyekiti,
Vipi mganga, shida nini?
Huyu kijana ana matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Eh, Asipofungiwa kinga, yatakayomkuta ni makubwa zaidi. Atageuka kuwa nyoka kama huyo hapa.
Hapo ndio napokuaminiaga mganga wangu.
Mimi ndo mganga kila mandundulu. Kijana, mimi ndo mganga, mimi ndo kila mandundulu. Mwenyekiti,
Ndio mkuu.
ngoja nikapate kinga.
Sawa. Si unaona kijana, nilikwambia mganga ndio mwenyewe huyu anaenda kupata kinga sasa. Bila kupata kinga hamna kitu, si unaona sasa?
Kweli nimeanza kuamini.
Ndio anafuata dawa mtaalamu, kila kitu kiwe sawa.
Sawa,
Ngoja tumsubiri mtaalamu.
haina shida.
Haya.
Ngoja nisubiri hiyo kinga.
Mama, mama, mama. Mama.
Ehe, vipi umefanikiwa?
Eh,
Ehe, ikawaje?
kumbe kweli walikuwa wanaenda kwa mganga. Lakini sasa walifika kwa mganga, waliposhikana mikono, nimeshangaa mganga akaanza kutetemeka. Baada ya hapo alikimbilia polini mganga na kutokomea huko.
Unamaanisha hapo kuna tatizo?
Ndiyo, maana sio kawaida ya mganga kufanya hivyo.
Basi umemaliza kazi yako, hilo niachie mimi, nitalishughulikia tu taratibu taratibu.
Sawa mama.
Mwenyekiti, mbona mganga anachelewa sana kurudi?
Ngoja, hebu ngoja nikamwangalie.
Sawa, haina shida.
Haya.
Maana tumekaa muda mrefu sana hapa. Mganga yuko wapi? Mbona umekuja peke yako?
Yaani nimeenda kule kwenda kumwangalia, kwa anasema anachukua dawa simuoni. Yaani nakwambia wewe acha tu, simuoni mganga, sio kaenda wapi yani.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Mimi mwenyewe sijui kwa sababu mtaalamu alisema anaenda kuchukua dawa. Da.
Sasa mwenyekiti, hapo tunafanyaje sasa?
Ah, tuendelee tu kumsubiri subiri kwa sababu alisema anaenda kuchukua dawa, tumsubiri subiri kidogo.
Sasa mbona
Au basi tu tuondoke.
Haina shida.
Twende bwana, tutakuja siku nyingine.